Mano kama kawaida, and of course niko na Cassypool siku ya leo. Mambo vipi?
Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu jana, leo, kesho na milele.
Uko poa?
Mungu anabaki kuwa Mungu. Niambie shehe.
Alright.
Yeah.
Tumeona kama jana hapa Kenya, tuanze Kenya.
Yeah. Kwanza kabla hujaenda mbali, unajua tuko na Luo Festival ambao inapangwa Kisumu. Do you know that? Na Mheshimiwa Jalango, unajua hivyo?
When?
Inapangwa, wewe jua.
Lakini shehe, si juzi ulikuwa na
Luo.
Lakini ulimlima juzi.
mlima hapa.
Aha, nani?
Wewe.
Nani?
Juzi umesema upendi Jalas.
Nani? Nani kiongozi bora?
Jalas.
Kiongozi ambao tunampenda sisi, tunamdhamini, kijana wetu Jalango.
Wewe ni mnafiki.
Ah, Jalango kijana wetu.
Wewe ni mnafiki bwana.
Lakini wewe una support kila mtu.
Sasa mko mtakaje nikosana kila mtu. Sikiliza, kuna Luo Festival inakuja Kisumu ambao imepangwa na Mheshimiwa Jalango. Ninaomba mjitokeze kwa sababu kutakuwa na kila mtu huko anateremka Kisumu.
Kisumu.
Ndege zote zimejaa hiyo siku. Watu wanateremka wanaelekea Kisumu kushuhudia Luo Festival ambayo inafanyika Kisumu. Na tunaenda kusupport 100%. We are going to support 100% Luo Festival ambayo ina happen in Kisumu. Tunaenda kuwa pamoja na mtu anaitwa Mheshimiwa Jalango. Unapatiwa point? Na yote tano tisa ni ya kwamba mimi na Jalango ni hivi.
Eh?
Best friends.
Mimi na Jalango ni
Pamoja.
Mimi na Jalango ni Unapatiwa point?
Unasema uogo ndio imekuweka hii town, eh?
Mimi nimekuambia mimi na Jalango tuko kitu kimoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu rais wangu William Samoei Ruto ako na Jalango.
Eh, wacha shida.
Ama wanakupea maokoto.
Wewe ni yako hiyo ndo nafikiria. Jalango for life.
Hapa hivi.
Jalango for life. Luo Festival Kisumu for life. Tuko huko full time.
Sasa shehe, ukisema Jalango for life, juzi ulisema MP wa Lang'ata una endorse mtu mwingine.
Mna endorse mtu mwingine.
Nani alisema?
Si wewe.
Nani alisema kitu kama hiyo?
Ulisema Abbas
Yeah, Abbas rafiki yangu. Abbas Khalif ni rafiki yangu.
basi ulisema anaingia Lang'ata.
Yeah, Abbas ni rafiki yangu. Abbas Khalif is my friend.
Ulisema
And I love him so much, is my good friend. Na tuko naye na namekwambia saa hii sisi hatufanyi kitu yoyote town.
una endorse bado.
Tunataka kukimbia hapa panaitwa Kisumu Luo Festival ambayo ina happen. Mungu abariki sana Jalango. Kazi mzuri anafanya.
Okay, tuangalie mambo ya Orwoba.
Yes. Yes.
Umeona Orwoba jana amebebwa hiyo design. Mwanamke anabebwa hiyo design kwa nini?
Ni makosa. Ni makosa.
Ni makosa, si kwa serikali.
Don't mishandle any woman. Hao wanawake ni watu ambao unawapea heshima yao.
Yeah.
Wanaweza kuwa na mapungufu na madhaifu yao, lakini kenye kimemfanyikia ni makosa sana. Tunakashifu na roho yetu yote ya kwamba hakuna mwanamke yote, awe ni mheshimiwa, awe ni mwanamke wa kawaida, anafaa kuwa mishandled.
Do you think nini ilichangia?
Hawa ni wanawake wetu ambao ni mama dada zetu, ni mama zetu. Chochote anafanya. Unajua wanawake wanakuanga na vitu mingi sana wamebeba kwa kichwa. Wanawake wako na vitu mingi na mawazo mingi na akili mingi. So kwa hiyo maneno yote ambayo inafanyika yote inafaa ujue ni ya kwamba kitu ni ilimfanyikia jana, sisi tunakashifu ni makosa. Na yote ambayo alifanya yote tunamwambia ni makosa, mtafute mheshimiwa muombe msamaha.
Alafu umeona wana impeach.
Salamu alaykum. Huyu ni ndugu yangu kwa dini.
Salam. Yeah.
Wewe unajua huyu ni ndugu yangu Muislamu mwenzangu.
Okay.
Nikimwona anatoa kofia, huyu ni Muislamu mwenzangu.
Mwambie wasalimia wa Kenya.
Mashallah.
Salimia makafiri wawili wasalimie.
Ah, hapana, sio Wakenya.
Oh, sawa.
Wakenya ni mmoja.
Asante sana. Asante shehe. Asante.
Alafu umeona wana impeach Sakaja.
Yes.
So utavai.
Unajua wale ma MCA nitawaongelesha. Wale ma MCA najua wamenipenda sana. Walikuwa wanasema tu Cassypool tunangojea, tunataka tukupei kitu. So ninataka kuwa, I want to warn the MCAs, wachane na Sakaja. Wachane na Sakaja, mniweke Sakaja mpaka 2027. Ninataka nikuwe na opponent mwenye ni worth me kutandika saa 12 asubuhi. Na mniwachie Sakaja. And I want to tell MCAs ni ya kwamba wakati imefika ya kwamba muachane na Sakaja, wacha Sakaja amalize term yake, kwa sababu wakati ni Sakaja anamaliza term yake na kazi yake, mimi nataka nikutane na Sakaja kwa debe.
Kwa debe.
So mimi na warn MCA, ukiona MCA yoyote mwambie Cassypool ametoa warning, wachana na Sakaja. Ndio, of course walikuwa wamenikuja wameniongelesha wakaniambia Cassypool tumeona tuweze kungojea 2027, lazima tukutolee Sakaja.
Wasimamishe motion.
I'm warning the MCAs. Wachaneni na Sakaja, afanye kazi yake, amalize kazi yake, 2027 tukutane kwa debe.
Shehe, hapo
Unaona? Na kuna tabia ambayo iko sahi na ni tabia very bad tabia ya kwamba ma MCA wametokea magavana nje. Magavana hawezi kukaa kwa amani. Magavana hawawezi kulala na mabibi zao kwa amani. Magavana watoto wao hawawezi kucheza na amani, kwa sababu ukienda hata out of Nairobi unapata ma MCA wameishi kukaa tu kunywa chai kwa gavana nje, kukaa kwa bedroom ndo wameshindwa kwenda. Ni tabia ambayo ni mbaya. Na ulisikia juzi Rais William Samoei Ruto aliambia kwamba nyinyi ma MCA kweni pia na heshima. Watu walichaguliwa wafanye kazi, let them do their job. Wacha wafanye kazi yao, wamalize kazi yao. Wakishamaliza kazi yao basi mnaweza kuwafanyia. Ndio tunaweza kujua madhaifu na mapungufu Sakaja ako nayo, lakini kama kiongozi mpe nafasi yake afanye kazi.
After 5 years mumtoeni kwa uongozi. Hatutafanya kazi ya kwamba ati every 2 years ma MCA wana blackmail ma governors. Tunataka hii, tunataka, kama hutaki hii tunakufukuza. Kazi sasa hata bibi hawezi kupenduliwa na magavana. Wameishi kukaa kwa manyumba za magavana, kukula ugali na maziwa mala kwa manyumba za magavana, kuthreaten na kublackmail magavana. Nini ambao hii mwezi kuachia Sakaja kazi afanye? Let Sakaja work until 2027. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukutane naye kwa debe, ni mkaranga asubuhi pamoja na Babu Owino, ni wakarange kama watoto wadogo. Kwa sasa hivi nina warn magavana wa Nairobi, ma MC wa Nairobi, wachaneni na Sakaja.
Nyi watatu, Babu Owino, Sakaja, wewe.
Unapata? Yes. Mimi yani nataka wawachane na Sakaja. Unapata point? 2027 nataka kuwa na opponent ambao ni wazito wenye na karanga asubuhi.
Wakoroka.
Asante sana Fupi. Asante sana Zakayo. Asante sana Zakayo.
Sasa kuja useme hapa.
Asante sana, hawezi kuja hapa kwa vile kamera hizi mfikia, ni mtu mfupi kama Zakayo. So nasikia kitu moja.
Yeah.
Ninaweza kurudia kwa kuambia.
Alright.
I'm telling the MCAs, please let Sakaja alone. And this goes to all the MCAs. Wacha magavana wafanye kazi. Wacheni ku blackmail, wacheni kuenda kunini. No. Hii ni nini ambayo hamwezi kuacha Sakaja tu afanye kazi? Afanye kazi kwa watu wa Nairobi, kiisha wananchi wa Nairobi walimchagua, watamtoa. Unapata point? Lakini no. I deserve kusema tutakuimpeach, tutafanya nini? Na for your information, hawezi kuwa impeached.
Hawezi kuwa impeached.
Nimeshaonga mimi ninasema mimi sasa kama Cassypool, unajua mimi ni powerful. Nimeshaambia ma MCA na wapate hii message ya kwamba Cassypool amesema wachane na Sakaja. Wataachana naye.
Alright.
Yes.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54
across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.